Intro, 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 intro.
FM Podcast, FM Podcast.
Welcome. Haha, all day, all day.
Intro, intro, intro.
FM Podcast. Good morning, good evening, good afternoon. From any part of the world, welcome to FM. My name is Ken. Na in studio today, niko na legendary, my good man, Ken Ndung'u. Niaje bro?
Yeah, yes sir.
Niaje bro?
Yeah.
Uko fiti?
Mimi niko salama.
Finally, umefika FM.
Again, once again.
Ai, tuongee, tuongee, tuongee. So Ken Ndung'u is a photographer. Yeye ni potential filmmaker. He makes music videos and stuff. Generally, uko kwa the media industry, si ndio?
Niko ndani, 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 ndani.
Mbaya sana. Aha. Morning yako iko aje?
Mi niko poa, nimekunywa kamaji moto.
Yes. Kandimu.
Kandimu pale. Corona lazima tuipige vita. Aye.
So big up to our listeners in Mexico. We like that. We like that. Tones no es bonjour.
Espanol ya
Nice one. Kama kawaida anapenda kupitishia guest wangu gazeti. Today it's on the 15th, it's 15th April on Thursday as we record this. Tuko na gazeti ya leo, The Daily Nation. On my end, wewe uko na
Niko on the Standard.
The Standard.
The bold newspaper.
Ooh.
Kenya's bold newspaper.
Ooh. The Standard kwanza niliona nikaa wali rebrand. Si ndio? Inakaa fiti.
Sasa naona kasimba pale juu. Imeshikilia globe, naona kajiraffe kameniangalia pale.
Nasikia at least unaweza nunua.
Nasikia fit.
So acha nianze na yangu Daily Nation leo.
Nasikia fair.
Oxygen scandal. Ooh. Hiyo I think kuna watu wametutoka oxygen.
Hey, hey. Usikuje sasa tukiingilia hapo sasa ni kubaya.
Wa ni kubaya. Si ndio?
Pesa iibwe, pesa.
We COVID situation Kenya unaona iko aje?
COVID, mimi naona hii kitu iko worldwide. Yes, tunateseka. Lakini kuna some rules zenye zimewekwa bana. Mimi naona kama they are a bit too much.
Kama
Kama hiyo lockdown ya saa 2 ya usiku.
as in, yeah.
Difference ya saa 2 na saa 4 ni nini?
You know, this is hii ndio shida na democracy. Tuna elect one guy hapo mbele atuambie what to do. As in ni risk, ni hata sijui uta explain aje. Rule kama hiyo sijui chenye curfew, lakini si walikopa wasi wana relate na debt, cause ukigo into lockdown hiyo kwa IMF wewe ni uko unaweza pewa deni. Do you need it? Unaona?
Lakini hii economy yetu bwana, unajua it's fucked up as in a way that yes, pesa inakujanga, but what we fail at as a country ni how to generate hiyo pesa.
Kuirudisha ma factories manini.
So what we rely on tu ni pesa ikujange tu, ikuje tu ikipile up, ina pile up, ina pile up. There's no way juu nakwambia juu yes we export, we do export some goods from here like tea, coffee, you know. But now that export revenue mbona haifiki level ya kutufanya as in tusikope madeni because what you have is enough to sustain us.
It's enough. Tukue self, lakini the funny thing ni ati hata the world's largest economy states imekopa more than their GDP. Wako na deni kuliko hadi economy yao venye ina circulate pesa. So debt is good.
USA.
Unaona? Shida ni venye Kenya tunatumia. Acha tu explain kitu, si ndio? An institution kitu kama gava, kitu kama company haiwezi exist bila debt. Na hii ndio shida watu huku wanayo. Watu hawaelewi role ya debt kwa economy. Tuongee kiasi, si ndio? Okay, so who's the largest employer in Kenya? The government, si ndio?
The government.
Government ina oversee vitu kama agricultural sector, industry, mining, military.
Mining.
Like you don't expect your tax inafanyanga hiyo kazi yote, si ndio?
Yeah, you will be overtaxed ndio uweze kumanage hiyo yote.
Cause thank you, thank you. And kwa balance sheet kuna what lazima ni vizuri unakopa juu unakopa, kukopa basically ni free money cause unakopa na rate ya 2%. So umeuziwa bilioni 7 na milioni 2. Sijui kama una get the idea. So ukienda kwa bank saa hii, sawa, unataka loan ya 4 million, sawa, 4 million utalipa na interest ya kitu ikienda far 200K, si ndio? So bila mambo mingi hapo, bila majina mingi, Umepewa milioni 4 at the cost of 200,000. Sawa? So it's free money. Basically ni free money. Na hii ni concept hata wase wengi hawagetingi.
Mi huonanga debt ni inakupush. As in, yes, it's free money, imekuja virahisi. Though pia si rahisi. Juu naye sasa ukesa kudaiwa.
Sasa ndio unarudisha the money that, so ndio hiyo debt itself sio haijatengenezwa ku create wealth. Inafaa itumike kwa kugenerate assets za kucreate wealth. So ukikopa deni, so umekopa 4 million, nunua asset ya worth 4 million venye itagenerate pesa yenye inaweza rudisha hiyo debt. But sasa Kenya una elect watu huko juu, watu hawawezi, although tena si ati wanaibanga pesa. Mambo ya government jo, tukianza itaisha kweli. Issue ya debt sasa yenye inanibore ni kwa hii front page tu. Sasa kwa back page inasema IMF wants Nairobi, Moi and Kenyatta University trimmed. So hii ndio shida. Mmepewa hiyo 500 billion, si ndio?
Yeah.
Inakuja na terms. In short, mnarushwa tu mavidole bado, unanipata? So uko like mmepewa hiyo do, but sasa lazima mbend kaa venye China iko saa hii.
Na some conditions. Yeah. As in, lazima mkikuwa na contract za railway, lazima mcontract wa China.
Thank you.
Lazima mu
Thank you. Sasa that's the best part. Kuchukua deni si the best part. The best part, juu hatuwezi survive bila deni.
what comes after.
Go check it out Japan. Hadi Uhunye juzi alikuwa anachachia, sijui alikuwa anabonga na Mark Masai, anamwambia unachachisha na okota deni na siokoti vile inafaa. One feel juu nchi zote, do your due diligence, fanya ka study, normalize researching, si ndio?
Yes, sir.
Utapata yes sir.
Unajua, lakini mi naonanga hizi madeni tumekuwa tukikopa, the problem pia ni unajua, yes, tumesema debt are supposed to buy assets za kuenable mse kulipa hiyo debt. Now, if you come to Kenya sasa, huku hivi civil servants wanahitaji mshahara kila mwezi. Unajua hiyo sasa hiyo si investment, hiyo ni liability, as in pesa inaenda, as in pesa tu inakuja ikienda kwa mifuko ya watu. Unaona? Plus pia hii education sector, government inatulipia government sponsored students school fees. So we learn at a fraction of the price tunafaa tukilipa.
Ebu ona. Exactly.
So unapata hiyo pesa, yes, inakuja, hata asipokopa some places will be trimmed. Unaona? So mi naona kama tu ni muhimu yeye anakopa, but now the problem is hatuja figure out a system. Unajua lazima kuwe na system ya cash flow ikiingia, lazima pia kuna cash flow inaenda ku service hiyo debt irudi.
Kweli.
Unaona?
Hapo ndio sasa.
Hapo ndo tulifail at.
Then hadi ukiangalia Kenya ikikopa, inakopanga projects, inakopanga na project. For example, acha tuongele. Yes, government ndio the largest employer. But sasa employees wamekavariwa na kampani zenye. So let's say Mumias, si ndio? Mumias iko na employees ka mbao, si ndio? Au mbao wanalipwa na, in short, wako kwa list ya kampuni. So hiyo ni waona. Lakini unaona kitu kaa kujenga reli, gava haiwezi toa 100 billion kutoka kwa budget. Hii national budget yenye wewe usoma, una go for external funding. Sawa? So hadi saa hii unakuta wakikopa COVID, wanakopa in the name of COVID infrastructure, vaccines, ventilators, sijui kufanya nini, ambulances and stars, si ndio? Na no wonder wanapewa deni. Nilikuwa naona hiyo battle Twitter, uko like, manzi tumekopa na bado IMF inatupea deni. Watu wanaanza conspiracy theory, hey, wananunua Africa. But no, Kenya sahi ni a good, tunasema ni a safe. Yeah, ni mtu anaweza kopeshwa, unanipata? Juu economy yake iko fiti, unanipata? Middle class iko fiti, sawa? Nairobi kwa macity za Africa, Nairobi iko mbele sana, si ndio? So you see, you get it?
Yeah, I get it, but unajua pia mi kuanga na my own theories, eh? My own philosophy concepts.
Iangushe.
Yeah. Mi huonanga the problem with the debt na economy failure is democracy. And get up. Democracy is in the will of the people, as in you, what, as in raia wanaamua ni hivi kutaenda. Through what? Through electing one person atusimamie sisi.
Hapo hivyo mbele.
Unaona?
True.
Na democracy si inasemanga ni lazima iprotect the majority of individuals, si ndio?
True.
Haya. What if this country was ruled by one person, si ndio? Dictatorship. Anaamua chenye itakuwa, haku influenced by external forces, ati watu wanaamua, watu wanamwambia umekopa sana wewe bwana, punguza hiyo deni, na yeye aamue sikopi, si ndio? As in, unaona sasa now hiyo ni the public wanaamua influence. Now take a look at an example like Libya kitambo, when Muammar Gaddafi was His Excellency the President, eh?
Emperor General.
That country was so prosperous mbaya sana, unaona, based on dictatorship. As in, yeye anaamua kujenga shule, anaamua leo naamka nifunge universities 10, na inakuwa hivyo, ina save on capital.
Na inakuwa hivyo.
Oh, jamaa hakuwahi kopa madeni kwa watu wengine, I doubt. If there was, very minimal, kidogo sana.
So in some way bado dictatorship inakuanga na tu although si unaona kaa China iko under dictatorship, lakini si, but unaona China ni prosperous ukitoa mambo mingi.
Its own advantages kidogo.
Unaona hadi Kim Jong Un wa huko juu, si ndio?
Hata Korea.
Haya, Daily yangu ilikuwa Daily Nation, yako ni?
The Standard, the Kenya's bold newspaper.
Talk to me.
Kwa page 1 leo tunaambiwa kuhusu teachers, civil servant hit in new pay freeze.
Oof.
So Treasury ina commit 8 billion, which is only 10% amount that has been requested for pay reviews as country reels from the effects of COVID-19.
Nice, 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 nice. So I think watu walipwe, si ndio?
Watu walipwe. Ndio maana nakwambia hii pesa ambayo inakuja haikuji hivi hivi. Unajua ikikatwa hivyo tu mara moja bwana, kuna some of us bwana tutalala njaa.
So tumeagree purpose ya debt ni kuincrease assets, to produce revenues, to grow the economy.
Yeah. Na hivyo
Lakini watu waache kubasha ati deni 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 z.
lazima understand the logistics behind hiyo deni, unaona?
Exactly.
There has to be a reason why.
Welcome to FM, sindio?
Yeah.
So outside tutoke, napenda tukicheza multinational, sindio? I told you we have listeners from other, ukiwaambia tunakopa 5 billion wanashindwa, guy, hiyo peke yake hiyo ni dollars.
Yeah.
So over the past 5 months or so, Something has been, kuna kitu imekuwa ikiboom, especially inatu affect in our sector kama digital artists na people of art.
YouTubers.
Yeah, YouTubers. But before that kuna kaka, it's a part of cryptocurrency na ni NFTs, non-fungible tokens, sindio?
Yes sir.
So by that kuna mtu sahii ako karibu kufinya next shiki ni nini, sindio?
Ukianza kuingia crypto kuna a certain crowd, unajua language inabadilika.
Na ndio mimi kama FM nataka ni normalize such conversation, sindio?
Yeah.
So mimi kama Ken, over the past week mi na wewe tumekuwa tukipitia NFTs na non-fungible tokens. Acha tuanze by kudescribe. Uko fit hiyo description?
Barely. Niko na a rough explanation juu unajua haiko definite, saizi bado iko mbichi.
A rough idea, sindio? Bado ni mbichi.
So hata waja explain as in definitely.
So tunaanza Bitcoin. Bitcoin, I'll have Denzel very soon. Nita have Denzel hapa na Denzel sasa atatapika all this. Sasa mi naiongelea roughly, sindio? So that tupate tujenge platform ya kuongelea more. So NFTs, non-fungible tokens, so mainly applies to, so it's a base, so ni kama kitu ka cryptocurrency, sindio? So Bitcoin tunajua ni ledger systems, ni coins, but sasa kila mtu akona hiyo file design, wewe ukini transactia inajirecord kwa kila mtu globally, sindio? Then ni crypto, ni hiyo ledger system. Na my friend, normalize kugoogle hii maneno, usifanye kazi yangu ikuwe ngumu, sindio? So NFTs zime blow up juu ya one guy, sindio? One guy anaitwa Beeple Crap.
People, yeah.
Mi nimeishi kuwa fan wa msee. I knew, nimemfollow kitu ka let's say one year ago before your stuff ianze. Ye ni digital artist, anatumia Cinema 4D na After Effects na hizo stuff. And this guy amepost for the last 12 years daily, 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 daily art. Anaingia anafanya digital, unajua hizi ma digital art, ana sijui ana ma Photoshop, hizo stuff anapost.
Paintings na chorachora vitu.
So watu wako like venye Bitcoin imegain kwanza wakati wa COVID na story na Elon Musk na Tesla, venye Bitcoin imepata nini, NFTs zikakam. So basically NFT ni hii, Si wewe unafanyanga, si umepiga kaa picha? So wacha tuende ground level kabisa. Si umepiga picha, si ndio? Picha yako iko kwa net, so iko na hiyo digital DNA, yani inaweza representiwa in zeros and ones.
Metadata.
Nice. So hiyo ni picha yako already, si ndio?
Yes.
So you are the owner. So unaiingiza kwa hii Bitcoin yenye inaitwa Ethereum. So kama unaweza Google, just Google hapa kando tukiongea, Google tu hapo kando Bitcoin, Ethereum. So iko laid on the Ethereum network design. Sasa si ndio hii picha, si ni kaa Mona Lisa vile inakuanga tu one of a kind, ni itself tu. So imagine imerepresentiwa in zeros and ones kwa comp, si ndio? Then nakuuzia. So now you have that picture, si ndio? But in real sense chenye umenunua ni hiyo Bitcoin.
Code.
Nice. Si unaona? Na that's the easiest naweza go.
Though kulikuwa na a certain debate nilikuwa naangalia about the matter. As in now, because now juu ina involve you putting art alafu you're putting code underneath it. There was another ka debate ya if they would digitalize art, like let's say Mona Lisa, wai scan ikuwe digital, then they burn the original copy. So ishi sasa kwa sasa NFTs. So now to change ownership ni kununua.
Na hiyo ni legit.
Unanunua, inaingia kwa mtu mwingine, naye anauza 50 billion kwa Elon Musk.
Nice. Nice.
Elon Musk naye anauzia.
Nice. Yeah. So huyu man alimake in an auction ya kitu roughly I think 22 days ama 24 hours, alimake $69.9 million on artwork.
Na funny thing, his lifestyle is still the same. Ye bado huvaa shati za material,
Yeah, that's why I love people, manze. Na anaongea tu shit as usual.
anaongea tu normal.
So NFTs zimeblow and I don't think, sijui kaa ni bubble, cause obvious zita spike. Hadi Bitcoin itakuja tu mahali itulie, irudi chini, ikae. If kama umeinvest kwa Bitcoin.
Lakini mi huonanga ni kama hiyo NFTs, as in people pekee ndo ako na control over them. Reason?
Kuna watu wengine wanauza.
Yes, I know, yes, but sasa now he was the one who triggered hiyo upscale.
Alipopularize.
Popularize, yes, but there was a day aliteremsha the value of each of his artwork to $1 na akauzia watu
Ni nani? Na yeah. Na hiyo ni kufanya ihit. Hiyo ni kitu naita ni type tu ya investment. Ni akona umse utengeneza vitu for 12 years, huwezi maliza art za huo mtu. Hadi akaanza kuuza leo, ita take 12 years kuuza daily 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 daily, na get.
moja.
So ni ile, ni kama venye Tesla ili invest kitu 2 billion on Bitcoin. Si lazima ifanye hivyo, unaona, lakini just because they can, they want, na they have the money to do it.
Yeah, just because you can.
Yeah, si ndio? But NFTs, please, kama we ni artist, if you're a photographer, if you're anyone that ana deal na the arts, apige hiyo research.
Pige research
NFTs unaweza kulia saa hii.
sana.
About 12 people on the internet are talking about it.
Wengi wengi.
Si ndio? So jaribini tufanye hiyo stuff, si ndio? So aside from that, so juu tumetoka hiyo, so tuko like Award yenye ilikama hapo kando ni history ya digital tax.
Wa, sasa hapo ndo serikali imeamua kutunyonga kwenye hadi kwa koo. Eh? Hizi digital tax mi naona ni kama they are unnecessary. Juu unajua, yes, I know the bigger part of the population saizi wana earn online, si ndio?
Hey, why?
Like not that much, but a very big percentage,
As in, internet ni big business.
But in their defense, they are trying to overcome ile kukopa deni nyingi, so wanajaribu ku generate income.
Kukopa deni mingi.
No, unajua, if there is enough revenue coming into the government, ita reduce the need to kuomba deni ya billions, you know?
Ndio hiyo.
So
Na plus more revenue, the life is better with more revenue.
yeah, but sasa unajua pia inaibwa. No, this is where we go wrong.
Inaibiwa. That's where we go wrong. Acha ebu digital tax.
Inakuja
Digital tax, ukiongelea digital tax, tunamaanisha digital tax ilipitishwa 20 just the other day, si ndio?
a year ago, a year, January.
A year ago, si ndio?
Hata watu hawajui ni nini. So acha tu break it. Na hii kazi, man.
To break down.
Hiyo digital tax, ukisema digital, acha kwa kuna, so sijui kaa YouTube walikutumia hii, lakini kuna walikuwa wanatumia wasanii wa nini nini, walikuwa wanatumia accounts kwa Gmail. Sijui kama mnasomanga emails. So wanasema, "Hey there, yeah, hi, we are reaching out because Google will be required to deduct US taxes from payments to creators outside the US later this year, as early as June 2021. Over the next few weeks." So acha tu nianze tena. So inasema YouTube ni Gmail. "Hi there. Hi, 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 like hi, hi. We are reaching out because Google will be required to deduct US taxes from payments to creators outside the US later this year, as of June 2021. Over the next few weeks, we'll be asking you to submit your tax info in AdSense to determine the correct amount of taxes to be deducted. If any apply, if your tax info isn't provided by May 31st, 2021, Google may be required to deduct up to 24% of your total earning worldwide."
Good. Hapo kuna point fulani umesema ime raise concern. Hiyo pesa tax wanaikata or wanakupea yote, then they allow you to declare your taxes?
Let's acha tuanze from the top. Na please acha tuweke disclaimer. I'm not a financial advisor. Sawa? Na naweza dai if you know more about it, please. Sawa? Like from the research we've done. Ina show, so digital tax inawaki hivi. Digital tax imeimplementiwa ni kama kitu imekubalika worldwide. Juu the internet ni worldwide, si ndio? So countries wana adopt hiyo digital tax law.
Yes, sir.
Sawa? So ina state hivi. Si uko YouTube? Mi naiweka layman's language, siweki by the words, si ndio? But si uko YouTube?
Yes, sir.
So kuna agreement ya government na YouTube, ndio YouTube ioperate Kenya.
Yeah.
Sawa? Si kuna agreement, si lazima, yeah, si ndio?
Lazima wa remit tax, yeah.
Lakini kutax kampuni kama Google, utaenda US uwataxie huko, unaona inakuanga ngumu, unaona? So most companies hadi Amazon hazipay tax huku nje, juu unakuta headquarters ziko wapi? States. Uko like sasa utaenda hadi Silicon Valley na malawyer ukisema mna operate Kenya, watakuzungusha. So digital tax inaingililia sasa hapa. So wewe kama creator una post content YouTube, YouTube inakutwa na gava sasa juu ina operate Kenya. Gava inaiambia, cheki, kwa hao ma creators wako we need to deduct 1.5 roughly. Jaribu kuconfirm hizo on margins, but 1.5 to 2 point hapo hivo percent, sawa?
1.5%
But sasa hii ndio bitter part, sindio? YouTube haita take the hit, itaku, sindio?
to the creator. May forward.
Inaiforward kwako. So uko like, Ken, wewe ni creator, sindio? Ama Jonte, wewe ni YouTuber, sindio? Una earn 20,000 from AdSense yenye Google yukutumia, sindio? Sio Google italipa tax ndio operate Kenya, ni wewe utakatwa tax, itaku carry forward juu kwao. Mbona wewe una operate free? How much does it take kupost YouTube? Zero, labda tu bundles na utaiba wifi ya neighbor, sindio? So ujue kwa hiyo 20% unakatiwa hapo. So from me report sasa hatuko, sasa hatujafi hiyo, sasa ni Kenya. Nayo States, because unasemanga Safaricom is based in Kenya, so Google is based in Alphabet iko wapi? Silicon Valley, California, sindio? Facebook iko wapi? Hackaway Valley, Silicon Valley, sindio? So uko like sasa US in itself imeambia hizi makampani, sindio? Zikawaambia, cheki, itakuwa inabidi mna deduct taxes from kwenye mnaoperatia, sindio? Now Google haita take hiyo hit, ita carry forward kwa nani?
Carry forward to the creator.
Na ndio inatumia watu mameso, inawaambia zile return. Na unajua wasi wengi wa filing huwa file returns.
Now I have another question.
Aha.
How does the regular taxing happen?
Si pesa before ifike kwako inakatwa.
Let's say you work in a factory. The factory pays tax ya kuexist, si ndio?
Hiyo ni business.
Hiyo ni business tax.
Ile tax ya profits hizo manini,
Yeah. Now, each employee pia kwa mshahara yake Now my question is, wanakata tax kwa hiyo mshahara or wanalipwa yote, then they require to file the tax kwa iTax?
Inakatangwa before ikufikie.
Inakatwa, then you declare imekatwa hii.
Yeah. Nice one.
So ukideclare hautaji kulipa kitu yoyote, ni tu ku key in some stuff and to submit.
Ushakatwa. But yeah, it's the same.
So pia YouTube is the same thing, ishakatwa.
Sasa ni hivyo.
So what will be needed ni uende uambie government, "Yes, nimekatwa."
Yeah, una file.
Una file.
Yeah, kufile ni kuweka record na unafaa uweke record ukiona. So uko like, shit, walinikata 15K. Hivyo tu. Sasa una file returns.
So hiyo pesa si ati you can evade.
Hauwezi evade juu sasa si YouTube imekushika by the neck.
Juu ni wao wanakupea pesa.
Yeah.
So si ati unapatiwa pesa yote uende then uambiwe uende huko mbele sasa uone kama utakata ama utakosa.
Ah ah. Hiyo ni for YouTube.
For YouTube.
Lakini sasa digital tax ni wewe unaenda una file, unajikatisha.
Unajikatisha.
Na ni messed up. Watu do research.
Now, what about online shops?
Online shops.
Jumia.
Si
Nimenunua simu 11,000.
Goja, goja, goja. You have to understand internet business. Internet business. Jumia ni retailer. Jumia iko in the business of it just happens to operate on the internet.
So the seller ndio wanakuwa taxed, hiyo online taxed.
Eh. Ah, sasa hiyo itafikia kwani Jumia wako na si wako na Instagram account? Sasa unaona ni Instagram, ni Google, ni Instagram, ni Facebook. Wacheki? Hiyo si Jumia. Jumia wanalipa tu ile, na I'm sorry to mention hizo brands. Acha tuchukue, acha tutumie jina ingine. So acha tutumie Maclick Enterprise, sawa? Wana work on the internet, si ndio? Wako na website, si ndio?
Yeah.
Website haikatwi, website ina generate aje revenue? Hiyo sasa hiyo unatoanga kwa expenses zako za tumetupa watu. Hii conversation hadi mimi sijui tuko wapi sahi. Lakini tuanze, lakini kitu iko ni ati digital tax imeimplementiwa. It's good you cause ni messed up, unaona? Unarushangwa hii side, unarushwa hii side. By the time unafikiria unaona tu hapana, wacha nipee mtu wa cyber 100 anitengenezee hizo vitu. Unacheki? But ni vizuri, ni vizuri. Caroline Mutuko ako na a very good episode on this, anaongelelea hizi vitu vizuri sana, ana break down vizuri, si ndio? And I'm gonna have Denzel hapa anielezee hizi stuff cause ako fiti hizi stuff and we need this, si ndio?
We need it, yeah.
Sana sana creatives, but ni vizuri ku understand what's happening in the digital space. And hiyo ni fit. Uko na story ingine? Uko na ngori ingine na hiyo tax?
No. Ni venye tu naona kama the government is doing too much taxing. Sasa next itakuwa ni ukilala lazima ulipe tax ya shilingi 100.
Man, ukaimagine.
Already recently I heard kuna kuwa na land rates ile yenye kila mwaka kama una own shamba lazima ulipe 200 kwa per year to the government.
Yes. Yes, imagine.
Lazima.
Imagine. Like as in taxation, watu wanataxiwa. I believe tax is expensive kuliko debt. 100% anytime, anytime. Do with that information what you want. Unancheki? Now, kuna report niliona ingine hapa ya the streaming service. Nataka uniambie your opinion on the streaming. So the global video streaming market was valued at 39.61 billion this year and is expected to reach 102 billion by the end of this year. Opinion yako on Netflix
On its streaming value, streaming service inapanda ama inateremka?
streaming services? Opinion tu yako, ina change how we consume media, ina change how we consume entertainment,
Yeah, first of all naona kama inakuja kuovertake the regular mainstream media ya each country. People now, they value watching Netflix over watching local shows.
sindio? Na is that a problem?
It's a problem for the country, but it's a good thing for them, the Netflix owners, and a good thing for us too.
It's a good thing for us.
Juu yes, in this country we are even tired of this generic information that keeps on coming every day. Like in TV, There is no originality in shows.
Mbaya.
Like, I would not want to mention a show, but I would say it comes on Citizen TV.
Ah.
Yes, venye ilianza vizuri. The story was nice. But now they keep on, yani wanairefusha kipindi.
Kuiongezea tu watu tu waendelee kupata hiyo pesa ya production.
Wanaongeza tu story tu kuelewa badala waigawanye like the way Netflix does into seasons, no? Ndo una watch, unafika hapa, una anticipate the next season.
Yeah.
Now I'm sure that show that is unnamed for today, hata wakiamua kutoa season 2, I don't think anyone will watch.
Ai.
Kunaye kweli?
Ah, hakuna.
The same thing like the other shows they've been making over the years. All of them, they've just been running for 18 years, like 10 years season 1. There's no season 2.
Then with the COVID-19, hadi venye watu wamekaa kejani sana, as in streaming, hadi tuseme tucategorize hadi YouTube tu siko hiyo side kiasi juu YouTube si mainstream.
Yeah.
The only difference ni ati YouTube imefungua milango, unaweza rusha upuzi yako tu huko.
Na YouTube lies number 2 under Netflix. Unaona?
Mtu mwenye ana prefer Netflix ana prefer YouTube second.
YouTube pia, yeah.
Shit. Shit. Na ni deep cause unakuta hadi so tumezoea hizi blockbuster movie. Hadi kuna wakati tulikuwa tunaongea na one of my director friends, akaniuliza, hebu can imagine Avengers hiyo Endgame inge premiere Netflix, inge change game. Ni kama venye Justice League hii Snyder's Cut ili premiere wapi? HBO. Haiku premiere theaters. As in how we consume media ina change.
Ina change. Tunatoka ile penye ile system ya kwenda theater kuona movie to sitting kwa sofa set na kuwatch kwa screen. You can even watch in your phone. As in where we are heading is we are decentralizing hizi vitu.
Na sasa na
Things that we used to go some place to do, unajipata unafanyia ukiwa kwa keja.
kejani. Wow. Na sana, movie industry, I'm like na hizi unaona nazo hizo movies, actually they are good. Like movies ziko pale bro, ni movie fit. Yani ase wabahatishi.
But you know now kuna kuwa na kale kashida kana kujanga now when you have Netflix at your disposal. There is something called selective paralysis. Yeah? Unajikuta, yes, umefungua Netflix, kuna movies nyingi sana, thousands.
Yeah.
But you find yourself scrolling tu, hauoni gani, hauoni gani.
Forever, forever. Una scroll Jemond, Jemond, you piece of shit. So kuna my friend anaitwa Jemond. Uski naenanga tukitulia hivi kejani, tuta spend almost 45 minutes before tupate movie ya kwanza, alafu tuitoe, to spend another 20 minutes tukitafuta.
Tafuta tu.
Wow, iko na a lot.
Alafu unajikuta umeingia tu Family Guy juu umekosa kitu ya
Na movie zimechrome.
zimejaa huko bana.
Walai, si ndio? Na shida inanishtua ni ati again now, at the expense ya costs. So unakuta you have to pay subscription fees kwa hizi vitu zote.
Yeah. Third party pia kuna kuwa na third party alternatives.
Aha. Ah, piracy.
Yeah. Unajikuta,
Wewe ni pirate wewe.
no, I'm not declaring it in public, but there are such apps that are now allow you to access similar movies and shows but free of charge.
Aha. Netflix.
Yeah?
Ah, normalize subscribing. Normalize subscribing.
Lazima tujenge nchi, lazima tulipe hiyo tax tupungue, si ndio?
Yeah. But kuna a great future. Leo tumeongea content sana sana ya producers, creatives, people in this game, si ndio? As in, hii ni info, si ndio?
Na inafaa hivyo.
Hii ni info inaweza wasaidia.
And it's on the na it's online current, as in online economy ndo ina take over the economy saizi in the country. Saizi si mafactory za mikate na manini nini ndo zina generate revenue. It's us who are creating content from the comfort of our homes. Juu hivyo ndo ina bring more revenue under less cost.
Yeah.
No?
So a future ni ati I don't think ati CNN will be dead. I don't think Fox itakufa, si ndio? But zitamorph.
No.
But kitu ni ati Netflix is coming.
Yeah, you see, they will either have to shift to the where kwenye watu wengi wako or they stay where they are and be phased out.
Streaming is coming. Na watu wako online.
You're supposed to move with the wave.
Yeah.
It's like analog TV and digital TV.
Those who the majority went to digital TV.
Yeah.
Those who remained in analog, you see, so now they were left behind. Like now KBC. KBC was the only one that was left on analog TV.
Yeah. Ah. Na sasa hadi hiyo haifanyi nini, iko bado iko inabidi tu mna shift.
Now, like right now, we are shifting to Netflix and online and Amazon Prime and Hulu. Yeah, you may now find like CNN, they even have their own news ndani ya those.
Hizo manini
Yeah.
ni kama venye CNN iko na YouTube channel na iko 2 million subscribers just because
You see, now those are examples of proofs ya kuwa we are all shifting, but not shifting 100%.
like, lakini tusiconfuse having an Instagram account doesn't mean ati uko up to date na internet ama technology, si ndio?
Mwanaishi.
Tena oje tena kuna thin line between knowledge na stupidity, si ndio?
Ah, sio umeweza kuchoma.
As in for real, cause sikia, kuna difference ya kukuwa na YouTube channel na kuunderstand what the business YouTube is in, si ndio?
Behind.
Kuna difference ya kuown Netflix na kukuwa na account ya Netflix. So as Africans, let's try to be on the other side apart from being consumers, because sasa ukiambia mtu ati unfortunately sana sana our nini kukua up to date ni kukua na ati nini ina trend Twitter, nani nani, who's the new couple on Instagram, what has Kim by that usikie the Kardashians wako na ile stuff yao inaenda Hulu.
Yeah, sure.
Yeah, who watches Keeping Up with Kardashians? Bado watu wanaionanga.
20, 20 seasons in.
What? Kwani hawa si hawa ni nini inakuwa hapo?
I think mi huonanga, you see, kunakuwa na ile notion ya you want to be like. No.
Yeah.
I think sasa hiyo ndio drive the bigger masses kuwafuata, kuwaona IG. As in you admire to be like, you admire to be like.
Na the more you see them,
So unaanza kufuata chenye anafanya.
Lakini hiyo kitu imekaa
20 season.
na wanaenda Hulu bado wanadandia stream, si ndio?
Season 2021. Season 21.
Ken, anytime soon tunakuona Netflix.
Oh yeah. In the near future.
Kuna kitu una plug in, kuna unaweza plug.
Kutakuwa you'll be seeing me pale ES. Kuna kwa na kajina fulani kanakaa pale hivyo kwa producer. Kaitangwa ni? Nakwanga Ken Ndung'u ESG ama ni
Ay. So very soon.
PGA.
Yeah, si ndio? So unaweza check out Ken Ndung'u's page, he's an awesome photographer. Tumework na wewe vitu kadhaa, si ndio?
Yeah, lots of projects.
Si ndio?
Nyingi sana.
Na inafaa hivyo.
Inafaa hivyo.
Hope to see you soon, manze.
Mazee.
Welcome to FM.
Thank you.
See you soon, si ndio? Asante sana. Asante sana manze, that was the episode. Remember you can catch it. Unaweza catch recaps on YouTube. Very soon we'll be on Spotify. Have a good day, have a good evening, have a good night.
Goodbye. Yes, sir.